Biblia zetu katika kitabu cha Yakobo, mlango huo ni wa 4, nitaanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. James kwa Kiingereza, mlango wa 4, tuanzie huo mstari wa kwanza hadi mstari wa 5 na tusome. Ni kitu gani kinachosababisha mapigano na ugomvi mioyoni mwenu? Je, haya hayatokani na tamaa zenu zinazoshindana ndani yenu? Mnatamani lakini hampati, kwa hiyo mwaua. Mwatamani kupata lakini hampati vile mnavyotaka, kwa hiyo mnajitia katika magomvi na mapigano. Mmepungukiwa kwa sababu hamuombi Mungu. Mnapoomba hampati kwa sababu mnaomba kwa nia mbaya, ili mpate kuvitumia hivyo mtakavyopata kwa tamaa zenu. Ninyi wanaume na wanawake wazinzi, hamjui ya kwamba urafiki na dunia ni uadui na Mungu? Kwa hiyo mtu yeyote anayetaka kuwa rafiki wa dunia hufanyika adui wa Mungu. Au mwadhani kwamba maandiko yanasema bure kuwa huyo Roho ambaye Mungu amemweka ndani yetu hututamani kiasi cha kuona wivu? Tuombe. Akweli Baba Mungu wetu, neno lako ni kweli na neno lako ndilo ambalo naweza kutuongoza hata jinsi ya kuomba, na tunapoomba na kukosa kupata majibu, ni neno lako ndilo ambalo linaweza hata kutupa ufahamu ni kwa nini labda maombi yetu hayajibiwi. Na hivi leo kifungu hiki ambacho kiko mbele yetu, tunaomba ya kwamba kitatusaidia kujua hali halisi ya mioyo yetu, yale yanayofanya hata wakati mwingi maombi yetu kukosa kujibiwa, uweze kutusaidia kuona hata suluhu ya mambo haya ambayo tunakumbana nayo kila siku. Tunaomba haya yote kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Jana tukiwa hapa na ndugu zangu wawili, kuna ndugu mmoja ambaye alikuja. Na ndugu huyu alipokuja, baada ya kuzungumza, alituambia jambo moja, kwamba amepata kazi mahali fulani, lakini ili aende aingie katika kazi hiyo anahitajika kwenda na Biblia. Na alituambia ya kwamba wamemwambia hawezi kwenda na Biblia ya simu, wanahitaji nakala hii physical copy ya Biblia ili kwamba ndugu huyu aweze kupata kazi hiyo. Na hivyo basi tulipokuwa tukizungumza na yeye, tulikuwa tukijaribu kuangalia nia kuu ya ndugu huyu kuja na kutuitisha Biblia haswa ni nini. Je, alitaka Biblia ili kwamba aende nayo kule awaonyeshe, akishapata kazi aturudishie Biblia hiyo ama aweke katika nyumba yake? Au alitaka Biblia hii ili aweze kuisoma na kujua Mungu kutokana na neno lake? Tulipozungumza na yeye zaidi, aliweza kutueleza ya kwamba hajakuwa na Biblia yake yeye mwenyewe, na hivyo basi inawezekana hajakuwa akisoma Biblia. Na kutokana na kisa hicho ambacho nimeweza kuwaeleza, ningependa tuweze kuzingatia maneno ya kifungu hiki ambacho tunaenda kusoma siku hii ya leo. Na Yakobo hapa Anajaribu kuzungumzia jambo ambalo kila siku tunalifanya, na jambo hili ni kuomba kutoka kwake Mungu. Na anazungumza na kupeana sababu moja kwamba wakati mwingine hatupati kwa sababu hatuombi. Lakini tunapoomba bado hatupati kwa sababu tunaomba ili tutumie vitu tutakavyopata kwa nia zetu mbaya. Tukitazamia mfano ambao nimeweza kupeana, ndugu huyu labda tungempatia Biblia hiyo aende akaitumia kule kwenye interview, na baadaye labda aturejeshee au aiweke kwa nyumba yake na asiisome. Inawezekana kwamba nia ya yeye kutaka Biblia hiyo si ya kumsaidia yeye. Lakini ikiwa kwamba nia yake ilikuwa kwamba kwa miaka hii kama 15 ambayo hajakuwa na Biblia, na aweze kupata nakala yake ambayo anaweza kusoma, na aweze kufanya katika moyo wake kusema kwamba Biblia hii nitaweka jukumu la kuanza kuisoma kila siku ili nimjue huyu Mungu, basi itakuwa ya kwamba kule kuomba kwake Biblia hiyo kulikuwa kwenye manufaa. Na vivyo ilivyo katika kifungu hiki cha leo. Tulipokuwa tukitazama katika mlango wa 3 na vifungu vya nyuma vya kitabu hiki cha Yakobo, Yakobo aliweza kutueleza jinsi ambavyo kuna mambo ambayo yalichangia ugomvi, vita na hata mapigano kati ya hawa Wayahudi wenyewe na hata na wale waliokuwa wakiishi nao. Tunakumbuka katika ule mstari wa kwanza, Yakobo aliweza kuandikia hawa Wayahudi au makabila 12 waliokuwa wametawanyika ulimwenguni. Hawa Wayahudi walikuwa wakiishi na watu wengine katika mataifa tofauti tofauti. Na hivyo basi ilikuwa kwamba katika uhusiano wao kwanza hao wenyewe kwa wenyewe Wayahudi na hata hao na wale watu wa mataifa yale waliokuwa wakiishi kule, wakati mwingi kulikuwa na ugomvi na mvutano. Na aliweza kupeana sababu kadha wa kadha huku nyuma, na tuliona jinsi ambavyo wivu na hata ubinafsi uliweza kuchangia mambo hayo. Lakini hapa siku hii ya leo katika mlango wa 4 tunataka kutazama na kuona jinsi ambavyo kuna kitu kingine ambacho pia kinaweza kuchangia ugomvi, vita, kutoelewana kati yetu sisi wenyewe hata hapa kanisani na hata wale wa kule ulimwenguni. Na jambo ambalo Yakobo atasisitiza hapa ni kwamba kwanza, tamaa ya vitu vya ulimwengu, kuthamini mambo ya ulimwengu huu, kufanya urafiki na ulimwengu huu inaweza kuwa au inaweza kuchangia ugomvi huu na vita. Tamaa, kuthamini mambo ya ulimwengu huu na hata urafiki na ulimwengu huu au dunia hii itaweza kuchangia kutoelewana baina yetu sisi wenyewe, hata kanisani, hata na wale waliokuwa katika wale kule nje katika ulimwengu, na hata zaidi ya hiyo kutufanya kuwa maadui naye Mungu. Na ukisoma labda tu katika vitabu vya historia haswa kuhusu hawa Wayahudi waliokuwa katika yale mataifa kule, nasemekana kwamba kwa wakati mwingi hawa Wayahudi walijulikana kwa kuanzisha ugomvi au ubishani na watu wengine. Na hii au kutafuta ugomvi huu au mabishano na watu wengine iliweza kuleta mvutano na vita, sio tu kati yao kama Wayahudi, bali hata na wale Warumi ambao walikuwa na watawala na wale watu wengine waliokuwa wakiishi nao. Na tukiweza kutazama sababu kuu ya ugomvi huu, sababu kuu ya mambo haya ambayo yaliwafanya Wayahudi kuweza kutoelewana na hawa watu wengine, sababu kuu moja ambayo walikuwa nayo ilikuwa inasemekana kwamba hao kama wazalendo walioipenda nchi yao Israeli walikuwa wanapigania haki yao au wanataka kuendelea na uhuru wao.
Lakini sababu ya pili pia ilikuwa ya kwamba walikuwa wakilitetea jina la Mungu wao. Sababu hizi mbili, kwamba kwanza hao kama wazalendo walioipenda nchi yao, licha ya kwamba walikuwa wanatawaliwa na Warumi, walikuwa wanataka kuonyesha kwamba hao walikuwa wanapenda nchi yao, wanapigania nchi yao, wanapata fahari katika nchi yao. Na hivyo mambo ambayo labda hao Warumi au watu wengine wanawaeleza ambao wanaona kwamba si ambao wamezoea, basi wanayakataa. Na pili, kwa sababu Waisraeli au Wayahudi walijulikana kama watu wa Mungu, kwa wakati mwingi waliweza kusimamia au kupigania jina lake Mungu. Lakini kupitia kwa mambo haya tutaona ya kwamba mara nyingi iliweza kuleta ugomvi na mvutano kati yao na wengine. Na hivyo basi Yakobo hapa katika kifungu hiki anajaribu kuwarekebisha na kuonyesha jinsi ambavyo vita hivyo walivyopatana navyo na watu wengine, ugomvi huo waliokuwa nao na watu wengine, ukiangalia kwa kina haukutokana na wao haswa kutaka kuonyesha kwamba ni wazalendo, haukutokana haswa na hao kutaka kulipigania jina lake Mungu. Lakini ugomvi huo na vita hivyo, jinsi ambavyo anasema katika mstari wa kwanza, ilikuwa inatokana na tamaa zao zilizokuwa zinashindana ndani yao. Ingekuwa kwamba walikuwa wakifanya hivi kwa nia nzuri, basi ugomvi huu haungekuwa, vita hivi havingekuwa kati yao. Lakini kwa sababu mambo haya yalitokana na tamaa za dhambi zilizoshindana ndani yao, ndani ya mioyo yao, ndiposa kuliweza kuwa na mambo kama haya, vita hivi, mapigano haya na hata ugomvi huu ambao Yakobo anazungumzia. Na hivyo somo la kwanza ambalo tunaweza kujifunza ni kwamba kwa wakati mwingi tunaweza kusema ya kwamba tunapigania haki yetu, labda kama wananchi tunaweza kusema kwamba tunalitetea jina lake Yesu au jina lake Mungu, na hivyo tunapingana na wengine ambao wako tofauti na haya ambao sisi tunaamini. Lakini ukweli uwe kwamba kupingana huku kunatokana na tamaa za dhambi ambazo ziko ndani ya mioyo yetu. Kwamba tunasema kwamba tunapigania haki zetu, si ili kwamba kweli tuweze kupata haki hizi, lakini ili kwamba tuweze kujinufaisha kwa jambo fulani la kibinafsi sisi wenyewe. Tunaweza kusema kwamba tunalipigania jina lake Yesu, tunalisimamia jina lake Yesu na kupinga wengine wowote wale wanaosema kinyume. Lakini iwe kwamba tunafanya hivi ili kuonekana kama labda wale wanaojua yote, labda wale walio wa kweli peke yao, jinsi ambavyo tutaona mifano kule chini. Na hivyo basi tusipoelewa hali halisi ya mioyo yetu, tusipoelewa mioyo yetu jinsi ambavyo ilivyo, tunaweza kudanganyika kwamba nia zetu tunazofanyia mambo fulani ni za kweli na labda ni za dhambi tu. Tusipoelewa hali halisi ya mioyo yetu, basi tunaweza kudanganyika ya kwamba nia ya mambo ambayo tunayafanya ni mema au ni nia njema, lakini kwa kweli iwe kwamba nia ya mambo haya ambayo tunafanya ni dhambi, jinsi ambavyo iliweza kutokana hata na hawa. Na tunapotazama hali halisi ya mioyo hii yetu, hata asubuhi hii ya leo tumekuwa tukitazama jinsi ambavyo sisi sote kama wanadamu tunazaliwa katika dhambi. Na wakati mmoja pale ambapo dhambi ilikuwa imekithiri katika ulimwengu wote, na Mungu akaweza kuangamiza ulimwengu wote kwa gharika, na akaweza kunusuru Nuhu na familia yake peke yake. Ilikuwa ya kwamba Mungu alipomuokoa Nuhu na Nuhu alipotoa ile dhabihu, aliweza kusema kwamba kweli wanadamu hawa ni waovu, Sitaangamiza ulimwengu tena kwa sababu yao. Tutazame hilo katika Mwanzo mlango wa 8 na mstari wa 21. Jinsi ambavyo Mungu anajua mielekeo au matamanio au kila ambacho mioyo yetu inataka ni dhambi au ni kinyume na yeye. Mwanzo mlango wa 8 na mstari wa 21. Hii ni baada ya Nuhu kutoa ile dhabihu. Bwana akasikia harufu nzuri ya kupendeza, naye akasema moyoni mwake, kamwe sitailaani tena ardhi kwa sababu ya mwanadamu, hata ingawaje kila mwelekeo wa moyo wake ni mbaya tangu ujana. Kamwe sitaangamiza tena viumbe hai vyote kama nilivyofanya. Anatueleza hapa jinsi ambavyo mwelekeo au kila ambacho mioyo yetu inataka kwa halisi au kwa kawaida ni dhambi, au ni kile ambacho ni cha kutunufaisha sisi wenyewe, au ni kile ambacho kitatufaidi sisi wenyewe. Na tukitazama pia yale ambayo Nabii Yeremia aliweza kusema kuhusu moyo huu wa mwanadamu katika Yeremia mlango wa 17 na mstari wa 9. Nabii Yeremia anasema hivi kuhusu moyo wa mwanadamu. Anasema ya kwamba moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote, ni muovu kupita kiasi, ni nani awezaye kujua? Tuangalie mstari wa 10, tutaweza kutazamia baadaye. Mstari wa 10, mimi Bwana huchunguza moyo na kuzijaribu nia, kumlipa mtu kwa kadri ya mwenendo wake, kwa kadri ya matendo yake yanavyostahili. Mistari hii miwili imeweza kutuonyesha hali halisia ya mioyo yetu. Na nilianza na kusema kwamba tusipotambua hali halisi ya mioyo yetu, basi kwa wingi hatutaweza kujua nia ya mambo ambayo tunayafanya. Tunapojua kwa kweli ya kwamba mioyo hii yetu ni danganyifu, au tunapojua ya kwamba mioyo hii yetu mwelekeo wake haswa kwa kawaida ni dhambi, basi kwa wakati mwingi hatutaketi na kuweza kuanza kutazamia nia ya jambo hili ambalo linafanya ni gani. Ndiposa nimeweza kusisitiza kuhusu hali halisi ya mioyo yetu. Na tunapaswa kufahamu ya kwamba tamaa hizi za dhambi ambazo ziko ndani ya mioyo hii yetu ndizo ambazo huleta ugomvi, na hazileti tu ugomvi baina yetu na watu wengine, bali zinaleta hata ugomvi ndani yetu sisi wenyewe. Labda unaweza kusema ya kwamba mtu anapookolewa anapewa moyo mpya, na huo ni ukweli kabisa tuliposoma hata Jumapili iliyopita. Lakini tunatazama na kufahamu ya kwamba hata tunapookolewa bado tuko katika mwili huu wa dhambi, na tamaa za mwili huu wa dhambi ni kinyume na zile tamaa za yule Roho wa Mungu ambaye amewekwa ndani yetu. Na hivyo basi kila wakati kuna vita baina ya mambo haya mawili ndani yetu. Tusipoelewa kwamba kama wanadamu kwanza kuna vita ndani yetu, haswa kwa wale ambao wameokolewa kwanza, kuna vita ndani yetu kwanza kati ya miili hii yetu ambayo bado ina dhambi na sasa Roho wa Mungu ambaye amewekwa ndani yetu, basi hatutaweza kutazama kwa kina kuhusu nia ya mambo ambayo tunafanya. Na labda hata yule ambaye bado hajaokoka, kwa wakati mwingi, kwa sababu ya udanganyifu wa moyo huu, unaweza kudanganyika ya kwamba ninapofanya kitu hiki basi ni kitu kilicho sawa. Hata Jumapili hii umekuja kanisani ni sawa. Na unaweza kudanganyika ya kwamba kwa sababu nimekuja kanisani siku hii ya leo, basi niko sawa machoni pa Mungu. Siko kama yule ambaye ako kule anaendelea na shughuli zake.
Siko kama yule ambaye labda ameenda katika baa na kulewa. Lakini hata kwa kusema hivyo inaonyesha nia iliyo ndani ya moyo wako, kwamba unaona kwa kile ambacho wewe mwenyewe umefanya uko sawa machoni pa Mungu. Na huo ni udanganyifu unaoletwa na mioyo hii yetu. Tunapotazama katika Biblia kuna mifano kadha wa kadha ya wale ambao waliweza kufanya mambo, na tukiyatazama kwa nje tunaweza kusema ya kwamba mtu huyu labda alikuwa anafanya jambo hili kwa nia nzuri, lakini mwishowe tutaweza kutazama ya kwamba nia ya mtu huyu kufanya jambo hilo ilikuwa tu dhambi. Tutazame Kaini na Abeli. Kaini na Abeli wote walikuja kumwabudu Mungu kwa kutoa sadaka. Kaini akaleta mazao yake kwa sababu alikuwa mkulima. Abeli naye akaleta mfugo wake kwa sababu yeye alikuwa na mifugo. Lakini tunaambiwa ya kwamba Mungu aliweza kuikubali ile sadaka ya Abeli, lakini si ile ya Kaini. Labda unajiuliza na kusema, labda huyu kwa sababu alileta mimea basi Mungu hakupendezwa na mimea hiyo. La hasha. Ukitazama hata zile sadaka ambazo Mungu alikuwa amepeana, mojawapo ilikuwa sadaka hizi za mimea, sadaka za nafaka. Kwa hivyo sababu kuu ya Mungu kukataa ile sadaka ya Kaini haikuwa kwamba ilikuwa mimea na Abeli alikuwa ameleta mifugo. Lakini unapotazama katika Yohana wa kwanza mlango wa 3 na mstari huo wa 12, utaweza kuona kile kilichofanya haswa sadaka hii ya Kaini kukataliwa na ile ya Abeli kuweza kukubaliwa. Utaweza kuona ya kwamba ilikuwa kutokana na nia iliyokuwa ndani ya moyo wa Kaini na nia iliyokuwa ndani ya moyo wa Abeli. Nia ya moyo wa Kaini jinsi ambavyo iko katika Yohana wa kwanza mlango wa 3 na mstari huo wa 12, anasema hivi: msiwe kama Kaini aliyekuwa wa yule muovu akamuua ndugu yake. Basi kwa nini alimuua? Ni kwa sababu matendo yake Kaini yalikuwa mabaya na ya ndugu yake yalikuwa ya haki. Si kwamba Kaini alipokuwa akitoa ile sadaka nia ya moyo wake ilikuwa sawa, ilikuwa yenye haki machoni pa Mungu, bali ilikuwa hata ya dhambi, na ndiposa sadaka hiyo haikuweza kukubalika. Kwa nje tungeweza kuona na kusema ya kwamba huyu Kaini amefanya jambo jema kumletea Mungu sadaka, lakini ile nia iliyokuwa ndani ya moyo wake ilikuwa nia potovu, na ndiposa sadaka hiyo haikukubalika machoni pa Mungu. Tuweze kutazama mfano wa mtu mwingine bado tu katika Agano la Kale, na huyu ni Mfalme Ahabu. Huyu mfalme alikuwa na mali nyingi, mashamba mengi na kila kitu alichotaka. Lakini aliweza kutazama shamba la mtu mmoja aliyeitwa Nabothi. Na shamba hilo kwa sababu lilikuwa karibu naye, akaona kama shamba hili ni nzuri, naweza kulitumia kama kupanda mimea yangu hapo. Licha ya kwamba huyu alikuwa na mashamba yote aliyokuwa anataka, lakini bado kwa sababu ya nia ya dhambi iliyokuwa ndani ya moyo wake, aliweza kulazimisha mpaka mwishowe hata Nabothi kuuawa na kulichukua shamba hilo kwa nguvu. Nia iliyokuwa ndani ya moyo wake. Na mfano ambao tunaujua kwa wingi ni Mafarisayo na wale walimu wa sheria. Waliweza kupeana sheria kuongezea kwa zile ambazo Musa alikuwa amepeana, na inasemekana ya kwamba walikuwa wameongeza sheria kama 613 hivi. Kwa nje tunaweza kusema ya kwamba sheria hizi walitaka kwamba watu wawe waadilifu mbele za Mungu. Tunaweza kusema kwa nje kwamba sheria hizi zilikuwa ili kwamba watu wasitende dhambi. Lakini tunapotazama kwa kina, utaona ya kwamba nia yao hata ya kuweka sheria hizi haikuwa hata ya kuwaleta watu karibu na Mungu.
Tunapotazama katika Mathayo mlango huo wa 23 kuanzia mstari wa 27 mpaka 28, ona Yesu Kristo alipokuwa akizungumzia kuhusu hawa Mafarisayo na walimu wa sheria na kuhusu yale ambayo walikuwa wakifanya, anasema hivi katika mstari huo wa 27: Ole wenu walimu wa sheria na Mafarisayo, ninyi wanafiki, mnafanana na makaburi yaliyopakwa chokaa, ambayo yanapendeza kwa nje, lakini ndani yamejaa mifupa ya wafu na kila aina ya uchafu. 28. Vivyo hivyo kwa nje ninyi mnaonekana kwa watu kuwa wenye haki, lakini kwa ndani mmejaa unafiki na uovu. Hivyo ndivyo ilivyo hali halisia tusipochunguza mioyo yetu kwanza, hata tunapokuja kuuliza kitu kwake Mungu, kwamba tunaweza kufanya jambo fulani au kumuitisha Mungu jambo fulani, tukisema ya kwamba tunataka kulifanyia kwa nia fulani njema, lakini tukitazama kwa kweli ndani ya mioyo yetu, hiyo nia si nia njema, nia ya dhambi. Na hivyo basi, baada ya kutazama mifano hii, tunaona ya kwamba tuna jukumu kila mmoja wetu la kuweza, jinsi ambavyo Yohana aliweza kusema, kuweza kuweka shoka katika mizizi. Na mizizi hii ya dhambi au ya nia hizi za dhambi tumeona kwamba iko ndani ya mioyo yetu, kwamba kwanza tunapaswa kufanya vita na dhambi iliyoko ndani ya mioyo yetu. Na maneno ambayo Paulo anatumia kuonyesha jinsi ambavyo tunapaswa kupigana na dhambi hii, anasema ya kwamba tuweze kuua. Angeweza kusema tu labda jaribuni kuacha hili na lile, lakini kwa sababu ya ule ukuu wa dhambi hii iliyo ndani ya mioyo yetu, Paulo aliweza kutumia neno kama uweni zile dhambi zilizoko ndani yenu. Tazame Wakolosai mlango wa 3 kuanzia mstari wa 5. Wakolosai mlango wa 3 kuanzia mstari huo ni wa 5. Paulo anasema hivi: kwa hiyo uweni kabisa chochote kilicho ndani yenu cha asili ya kidunia. Na anaweza kupeana mifano tu, yani usherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ambayo ndiyo ibada ya sanamu. Hata mstari huo wa 6, kwa sababu ya mambo haya ghadhabu ya Mungu inakuja. Paulo anaweza kupeana jinsi ambavyo kwanza tunaweza kuhakikisha nia yetu hata tunapoomba iko sawa machoni pa Mungu. Ni kwanza kwa kuweza kuua kabisa yale yaliyo ya dhambi au yale yaliyo ya kidunia ndani ya mioyo yetu. Ndiposa hata tutakapokuwa tukiomba, tutakapokuwa tukifanya chochote kile, kiweze kuwa kinatokana na nia iliyo sawa machoni pake Mungu. Na ni vipi ambavyo tunaweza kuua haya yaliyo ya dhambi ndani ya mioyo yetu? Paulo bado anaweza kupeana jinsi ambavyo tunaweza kufanya hivyo, na hili ni katika Warumi mlango wa 8 na mstari wa 13. Anasema jinsi ambavyo tunapaswa katika mstari wa Warumi mlango wa 8 mstari wa 13, kwa maana mkiishi kwa kuufuata mwili mtakufa, lakini mkiyaua matendo ya mwili kwa Roho mtaishi. Kile kitakachotuwezesha kuweza kuua dhambi ile iliyo ndani ya mioyo yetu, kitakachotuwezesha kwa kweli kupigana na kushinda vita na ile dhambi iliyo ndani ya mioyo yetu ni Roho wake Mungu. Isiwe kwamba tutadanganyika tunaweza kupigana na dhambi hii kwa nguvu zetu sisi wenyewe.
Isiwe kwamba tunadanganyika, tunaweza kuachana na mambo fulani ya kidunia yaliyoko ndani ya mioyo yetu kwa sisi wenyewe. Jinsi pekee ya kuweza kupigana na dhambi iliyo ndani ya mioyo yetu ni kupitia kwa huyu Roho wake Mungu ambaye yuko ndani ya kila mwana wa Mungu. Na jambo la pili ambalo ningependa tuweze kutazama ni hili, kwamba tamaa hizi za dhambi au nia hizi za dhambi zilizoko ndani ya mioyo yetu ndizo ambazo hufanya maombi yetu kutokubalika machoni pa Mungu. Mungu, jinsi ambavyo tuliona katika Yeremia mlango wa 17 na mstari wa 10, yeye anautazama moyo huu na kuweza kumpa kila mwanadamu kadri anavyostahili. Hatazami yale maneno ambayo tunayazungumza, hatazami yale matendo ambayo tunayafanya kwa nje. Anatazama kwanza nia, hata nia yetu ya sisi kuja kwake kwa maombi anatazama kwanza. Na ikiwa kwamba nia hii inatokana na dhambi na tamaa za dhambi, basi kwa wakati mwingi maombi yetu hata yatakuwa kama makelele tu kwake Mungu, yatakuwa kama tu maneno bure machoni pake Mungu. Na tunapaswa kufahamu kwamba si kwamba Mungu hayuko tayari kujibu maombi yetu, la hasha. Si kwamba mkono wake Mungu umeweza kufupishwa ili kwamba asiweze kutubariki jinsi ambavyo tunamuomba, la hasha. Tumeona huku nyuma kwamba kile kinachofanya maombi yetu asijibike au tusipewe kile ambacho tunamuomba Mungu haswa ni ile nia ya dhambi, zile tamaa za dhambi zilizoko ndani ya mioyo yetu. Lakini huyu Mungu yuko tayari kusikiza na kujibu maombi ya watu wake. Kifungu ambacho tunakijua wote, Mathayo mlango wa 7 na mstari kuanzia mstari huo wa 7, ni maneno ambayo Yesu Kristo aliweza kusema. Na kwa wakati mwingi tunaposoma kitu baada ya muda tunaweza kuanza kukosa kuona ule uzito wa mambo hayo. Yesu Kristo aliweza kupeana maneno haya kwamba ombeni nanyi mtapewa. Hivyo basi kuomba ni jambo ambalo tumeweza kupewa ruhusa ya kufanya. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Mungu yuko tayari kufanya mambo haya. Mstari wa 8, kwa kuwa kila aombaye hupewa, naye atafutaye hupata, na kila abishaye hufunguliwa mlango. Hiyo ndiyo ahadi yake Mungu. Zaidi ya hiyo, tunapotazama katika Yohana 16 kuanzia mstari huo wa 22 mpaka 24, Yesu Kristo anazungumza maneno haya. Yohana 16 kuanzia mstari wa 24 hadi 20, 22 hadi 24. Hapa wale wanafunzi wa Yesu Kristo walipokuwa wamekanganyikiwa, Yesu Kristo aliwaambia kwamba kwa muda mfupi mtaniona, kisha kwa muda mfupi tena hamtaniona tena. Waliweza kuhuzunika mioyoni mwao. Na Yesu Kristo katika mazungumzo hayo sasa, katika huo mstari wa 22 anaweza kuambia hivi: hivyo ninyi mna maumivu sasa, lakini nitawaona tena, nayo mioyo yenu itafurahi, na furaha yenu hakuna awaondoleaye. 23, katika siku hiyo hamtaniuliza neno lolote. Amin, amin nawaambia, kama mkimuomba Baba jambo lolote kwa jina langu, jina lake Yesu, yeye atawapa. 24 anaambia jambo ambalo ni la kushangaza. Mpaka sasa hamjaomba jambo lolote kwa jina langu. Ombeni nanyi mtapewa, ili furaha yenu ipate kuwa kamili. Kwamba Mungu yuko tayari kusikiliza maombi, yuko tayari kujibu maombi hayo.
Jinsi ambavyo tumeona katika Mathayo na jinsi ambavyo tumeona hata katika Yohana 16. Lakini tunapaswa kufahamu ya kwamba kila ahadi yake Mungu au jambo ambalo Mungu anapeana kwetu, kwa wakati mwingi kuna lile ambalo anataka kutoka kwetu, jambo fulani ambalo tunapaswa kulifanya. Ndiyo tunapaswa kuomba, kumuomba yeye, kubisha mlango. Lakini tunaona ya kwamba si tu maombi yoyote yale ambayo Mungu anajibu. Si tu kila kitu ambacho tunamuitisha Mungu ambacho anaweza kutupatia. Katika Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 5 kuanzia mstari wa 14 mpaka 15, Yohana anasema maneno haya: huu ndiyo ujasiri tulio nao tunapomkaribia Mungu, kwamba kama tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Kama tukiomba jambo lolote sawasawa na mapenzi yake atasikia. Na katika Yohana 16 tuliona kwamba Yesu Kristo aliwaambia hakuna chochote ambacho watauliza kwa jina lake Yesu Kristo, na Mungu akose kuwapatia. Hivyo basi yote yale tunayoyaitisha kwa jina la Yesu Kristo yanatokana kwanza na yale ambayo ni mapenzi yake Mungu, ndiposa maombi hayo yaweze kusikika na kujibiwa. Tusipofahamu hili kwamba Mungu ndiyo ametupa ruhusa ya kumuomba, hata tuna huu ujasiri wa kumkaribia tukijua kwamba atajibu. Tusipofahamu ya kwamba tunahitajika kuomba kulingana au sawasawa na mapenzi yake, basi kwa wakati mwingi tutaomba tu na maombi yetu yasipojibika tutasema ya kwamba Mungu ni kama hatusikii, Mungu ni kama hanionei rehema. Lakini iwe labda kwa wakati mwingi hatuombi sawasawa na mapenzi yake. Na kwa wakati mwingi maombi yetu yanakosa kujibika kwa sababu kadha wa kadha. Na sababu ambazo hata Yakobo ameweza kupeana hapa ni kwamba kwanza tunauliza au hatuulizi jinsi inavyostahili kulingana na mapenzi yake Mungu kwa jina lake Yesu Kristo. Pili, maombi yetu yanaweza kosa kujibiwa kwa sababu hatuulizi au hatuombi ili kwamba Mungu aweze kutukuzwa katika yale ambayo tunamuomba aweze kutupatia. Kwa wakati mwingi inakuwa tunaomba ili sisi wenyewe tupate kufurahia katika hayo, ili sisi wenyewe tuweze kunufaika au kufurahia katika mambo hayo, si ili Mungu aweze kutukuzwa katika mambo hayo tunayomuomba. Na pia hatuulizi kwa imani kwa wakati mwingi. Katika mkutano wa maombi siku ya Ijumaa, kuna jambo moja ambalo liliweza kusemwa na ambalo nimekuwa nikilitafakari. Unajua, kwa wakati mwingi tunaweza kumuomba Mungu kitu, kisha kitu hicho kinapofanyika tuanze kushangaa kwamba kitu hiki kimefanyika na ni kitu ambacho tumekuwa tukimuomba Mungu aweze kutufanyia. Yakobo hata katika mlango wa kwanza aliweza kusema ya kwamba yoyote anayeomba bila imani, huyu mtu yuko kama yale mawimbi ambayo yanapelekwa huku na kule na upepo. Mtu kama huyu asitarajie maombi yake yaweze kujibiwa. Yakobo mlango wa kwanza mstari huo wa 6 na 7. Au mwisho, maombi yetu yanaweza kosa kujibiwa kwa sababu tunauliza ili sisi wenyewe tuweze kujinufaisha, ili sisi wenyewe labda tuweze kuwa bora zaidi kuliko watu fulani, tuweze kuwa bora zaidi kuliko mtu mwingine. Na maombi ambayo ni mazao ya tamaa za dhambi au nia za dhambi zilizoko ndani yetu, kwa wakati mwingi yataturudia bure bila majibu yoyote. Kwa wakati mwingi yatakuwa kama maneno tu bure hata machoni pake Mungu.
Kwa sababu ya nia ya dhambi ambayo inaambatana na maombi haya. Lakini tumaini ni hili kwamba hata licha ya upungufu huu wetu, tumesema ya kwamba hata yule ambaye ni Mkristo bado yuko na mwili huu wa dhambi. Na hivyo hata kwa wakati mwingine inaweza kuwa kwamba tunaomba jambo fulani kwa sababu imetokana labda hata na nia za dhambi ambazo ziko bado katika mwili yetu. Lakini yeyote ambaye yuko ndani ya Yesu Kristo anatumaini hili, tumaini kwamba tunaye Roho Mtakatifu anayetusaidia hata katika unyonge huu wa kumuomba Mungu, hata katika unyonge huu wa kuweza kuitisha kitu kutoka kwake Mungu. Na Paulo anasema hili katika Warumi 8:26, jinsi ambavyo huyu Roho wa Mungu aliye ndani ya kila ambaye ni Mkristo na kila aliye mwana wake Mungu, anasema ya kwamba vivyo hivyo Roho hutusaidia katika udhaifu wetu, kwa sababu hatujui kuomba ipasavyo. Hatujui kuomba ipasavyo kwa sababu ya ile dhambi iliyoko labda hata katika miili yetu bado, nia za dhambi ambazo bado tunapigana nazo kila wakati. Lakini licha ya hili, licha ya upungufu huu, tunaambiwa kwamba lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa uchungu kusikoweza kutamkwa. Naye Mungu aichunguzaye mioyo anaijua nia ya Roho. Na Roho huyu hawezi kutuombea kitu ambacho kinapingana na yale mapenzi yaliyo ya Mungu. Na hivyo basi tunatumaini hili kwamba tukiwa ndani yake Mungu, tukiwa ndani yake Yesu Kristo, na tunaye huyu Roho wake Mungu ndani yetu, basi hata chochote kile anachotuombea sisi ni kile ambacho mapenzi yake ni sawasawa na yale ya Mungu. Na hivyo basi tutaweza kupata kile. Jambo la mwisho ambalo Yakobo anaweza kuzungumzia hapa ni jinsi ambavyo urafiki na ulimwengu huu ni uadui na Mungu. Jinsi ambavyo ikiwa tutakuwa marafiki au wenye kupenda na kuthamini mambo ya ulimwengu huu zaidi ya Mungu au yale yaliyo mapenzi ya Mungu, basi tutakuwa na uadui kwake Mungu. Tukitazama huo mstari wa 4, Yakobo anatumia maneno haya ambayo tunaweza kuiangalia kuwa maneno kama makali. Ninyi wanaume na wanawake wazinzi. Anawaita wazinzi. Mzinzi ni yule ambaye huyu mtu akona mke wake au mume wake ambaye ni ule wa halisi, lakini anaenda na kumtafuta mwingine nje. Yakobo anatumia mfano huu kuonyesha jinsi ambavyo labda hata sisi ambao ni wana wake Mungu tunaomba mambo ili kujinufaisha kwa ulimwengu huu, kwa manufaa yetu katika ulimwengu huu, na si kwa huyu Mungu ambaye tuko ndani yetu. Na hivyo basi yule yoyote ambaye anaweka moyo wake katika vitu vya ulimwengu huu, yeyote ambaye anaweka furaha yake katika mambo ya ulimwengu huu, yeyote ambaye anafuata namna au mtindo wa ulimwengu huu, yeyote ambaye anafanya kila kitu ili asipoteze urafiki na ulimwengu huu, Yakobo hapa anamtambulisha mtu huyu kama adui wa Mungu. Hata ikiwa pale ambapo maombi yetu yanakuwa ili kuweza kujinufaisha sisi wenyewe kwa mambo ya ulimwengu huu, ni uadui naye Mungu. Na tuweze kufahamu ya kwamba ni uasi au hata kosa linalostahili kifo, kwa Kiingereza treason, kwa mtu yoyote yule, mwanadamu yoyote yule, kuthamini ulimwengu huu na mambo yake kuliko Mungu mwenyewe. Kwa sababu mwanadamu huyu muumba wake ni Mungu, na Mungu aliweza kumuumba mwanadamu huyu kwa sababu moja tu ya kuweza kumwabudu. Na ikiwa kwamba mwanadamu ataweza kuenda na kuabudu mambo mengine, hata kutamani peke yake, tunaambiwa katika Wakolosai kwamba ni ibada ya sanamu. Kutamani, tamaa ni ibada ya sanamu.
Uasi huo au kupenda na kuthamini mambo ya ulimwengu huu kuliko Mungu ni kosa ambalo ni la uasi na hata kosa linalostahili kifo. Na jinsi ambavyo hata Yesu Kristo aliweza kusema katika Mathayo, hauwezi kuwatumikia mabwana wawili. Hauwezi kuwa na nia mbili, kwamba nina Mungu na nina mambo ya ulimwengu huu. Leo ningependa kuomba jambo hili ili lininufaisha katika Mungu, kesho ningependa kuomba jambo hili ili lininufaisha katika ulimwengu huu. La hasha. Katika Mathayo 6 mstari wa 24 tunaona ya kwamba hauwezi kumtumikia Mungu na vivyo hivyo kutumikia mali. Itakuwa ya kwamba utampenda mmoja na umchukie mwingine. Hakuna katikati. Kama hatumpendi Mungu, tunamchukia, na upendo wetu ni kwa ulimwengu. Kama tunaupenda ulimwengu, hatuwezi kuficha kwamba basi tunamchukia Mungu, kwa sababu hatuwezi kuwa na mabwana wawili. Na katika hali hii ambayo sasa tumeweza kuona ya uadui na Mungu, haswa kwa sababu ya urafiki na ulimwengu huu, basi kwa kawaida vita hivi na ugomvi huu ambao Yakobo amekuwa akizungumzia hawezi kukosekana. Ikiwa kwamba upendo wetu ni kwa ulimwengu huu na kwa mambo ya ulimwengu huu, itakuwa kwamba kila wakati vita hivi na ugomvi huu utaweza kuendelea. Na wale ambao wameweza kuokolewa, tumeweza kuona jinsi ambavyo Roho wake Mungu anaishi ndani yetu. Na huu Roho wake Mungu anavyoishi ndani yetu, nia yake, matamanio yake, yale hata anayo tushawishi kuweza kufanya, haya ni tofauti na yale ambayo miili hii yetu ya dhambi inataka. Na hivyo basi ni vita vya kila siku, hata jinsi ambavyo Paulo aliweza kusema katika Warumi mlango wa 7. Na tunapotamatisha, ningependa tuweze kutambua ya kwamba kupitia kwake Yesu Kristo, Mungu ameweza kutupatia kila kitu tunachohitaji kwa ajili ya maisha haya na hata kwa ajili ya utauwa au uzima wa milele. Hilo ndilo lililo tumaini la yoyote ambaye yuko ndani ya Yesu Kristo, kwamba kupitia kwake Yesu Kristo Mungu tayari amekwisha kupeana vyote ambavyo Mkristo huyu anahitaji kwa ajili ya ulimwengu huu na kwa ajili ya utauwa au maisha ya uzima wa milele. Na hivyo hili litatufanya sisi tusiwe wenye tamaa, tusiwe wenye kupigania mambo ya ulimwengu huu. Tamalizia kwa kusoma mstari huo, Warumi 8:31 na 32. Tuseme nini basi kuhusu haya? Ikiwa Mungu yuko upande wetu, ni nani awezaye kuwa kinyume chetu? Ikiwa Mungu hakumhurumia mwanawe, bali alimtoa kwa ajili yetu sote, atakosaje basi kutupatia vitu vyote kwa ukarimu pamoja naye? Tuweze kutafakari hilo hata kwa wiki hii, na tuombe. Baba Mungu wetu na Baba wa Mwokozi wetu Yesu Kristo, na kushukuru kwa kuwa neno lako ni kweli, neno lako halina makosa yoyote, na neno hili ndilo ambalo umeweza kutupatia ili tuweze kujua ukweli, ukweli utakaoweza hata kutuweka huru. Na hata jinsi ambavyo tumeweza kuona siku hii ya leo kwamba wewe unatazama nia ya mioyo yetu, na ikiwa kwamba nia za mioyo yetu ni za dhambi au za kujinufaisha sisi wenyewe, basi hata maombi yetu au hata yale matendo mema ambayo tunaweza kuonekana kuwa tunayafanya, yote yatakuwa tu mambo ya bure. Lakini tunakushukuru kwa kuwa Kwa rehema na neema zako uliweza hata kumtuma mwanao Yesu Kristo aliyechukua dhambi zetu, dhambi hizi ambazo zilitutenganisha sisi na wewe, dhambi hizi ambazo ndizo zinafanya hata maombi yetu yakose kujibiwa. Yesu Kristo aliweza kuzichukua. Na hata jinsi ambavyo tumeona kwamba tunapoomba lolote kwa jina lake Yesu Kristo sawasawa na mapenzi yako, basi tutaweza kuyapata haya. Na ni baraka kuu kujua ya kwamba ikiwa haukumshikilia mwanao wa pekee Yesu Kristo, bali uliweza kumtoa kwa ajili yetu ili tuweze kuokolewa, basi hakuna chochote kile ambacho unaweza kukishikilia kwa manufaa yetu, kile ambacho kweli ni cha manufaa kwa kiroho kwetu sisi. Tumaini hili litufanye tuweze kuzingatia haswa jinsi ambavyo tutazidi hata kutafakari kuhusu neno lako, kulisoma kila wakati, ili tujue mapenzi yako na nia yako, ili kwamba maombi yetu yawe yale yanayoambatana na mapenzi yako na nia yako. Tunaomba haya yote kwa jina la Yesu Kristo. Amen.